Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumatatu ya tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2024, juma la 4 la kipindi cha Kwaresma mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 65 aya 17 hadi ya 21 na Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 4 aya 43 hadi ya 54. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 4 aya 43 hadi ya 54. Wakati ule Yesu aliondoka Samaria akaenda Galilaya. Kwa maana Yesu mwenyewe alishuhudia ya kwamba nabii hapati heshima katika nchi yake mwenyewe. Basi alipofika Galilaya, Wagalilaya walimpokea kwa kuwa wameyaona mambo yote aliyoyatenda huko Yerusalemu wakati wa sikukuu, maana hao nao waliendea sikukuu. Basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipoyafanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaumu. Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanaye, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke asijakufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo, nao wakamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa na Yesu, mwanao yu hai. Akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Hiyo ni ishara ya pili aliyoifanya Yesu alipokuwa ametoka Uyahudi kufika Galilaya. Neno la Bwana. Wapendwa familia ya Mungu, neno la Mungu siku ya leo linatualika kutafakari juu ya huruma ya Mungu ilivyokubwa kwetu sisi binadamu. Katika somo la kwanza, huruma ya Mungu inajidhihirisha kwa wana wa Israeli ambao Mungu kwa huruma yake anawatoa utumwani Babeli licha ya uasi wao. Nabii Isaya anatumwa kwenda kudhihirisha huruma ya Mungu kwa wana wa Israeli kwa kuwaambia kuwa Mungu yupo pamoja nao, atayafanya mambo yote ya zamani kuwa mapya. Hakuna kilio kitakachosikika tena kwa wana wa Israeli. Pia Mungu atavumilia watu waovu kuishi miaka mingi sawasawa na watu wema, akiwapatia muda wa kufanya mabadiliko. Tofauti na hapo, wingi wa miaka hiyo sio sababu ya kukwepa adhabu ya Mungu. Pia katika somo la Injili, huruma ya Mungu inadhihirishwa na Yesu Kristo katika kumponya mtoto wa diwani mmoja. Yesu baada ya kutoka Yudea, sehemu ambayo jamaa zake walimpinga, na kufika Galilaya, sehemu ya ugenini ambayo watu walimpokea na kuyasikiliza mafundisho yake, ndipo tunasikia misali aliyosema Yesu kuwa nabii hapati heshima katika nchi yake. Swali la kujiuliza hapa ni kwamba nini maana ya misali hii? Jibu ni kwamba Yesu ambaye anaitwa nabii katika Injili anatumia misali hii kuelezea kuteswa na kukataliwa kwake kwa kulihubiri neno la Mungu kama ilivyokuwa kwa manabii wa Agano la Kale. Misali hii inafanana na misali ya kikwetu inayosema mazoea huweza kuzaa au kuleta dharau. Pia mithali hii inadhihirisha sababu ya Yesu kutoka Yudea kwenda Galilaya, ikionyesha kuwa Yesu alitoka Yudea kutokana na kupingwa na jamaa zake na hivyo kwenda Galilaya, sehemu ya ugenini ambayo watu walimpokea. Yesu akiwa amefika Galilaya katika mji wa Kana, sehemu ambayo Wagalilaya walimpokea, ndipo anakutana na diwani mmoja aliyetoka Kapernaumu, umbali wa maili 20, akimwomba msaada Yesu wa kumponya mtoto wake aliyekuwa mgonjwa. Yesu kwa huruma yake anamponya mtoto wa diwani huyo kwa kumwambia, enenda, mwanao yu hai. Diwani alisadiki maneno hayo na akashika njia kurudi nyumbani kwake. Akiwa njiani, diwani alipata habari ya kuponywa kwa mtoto wake, na alipojaribu kuchunguza muda mtoto wake homa ilipomwacha, aligundua ni saa ile ile ambapo Yesu alimwambia, enenda, mwanao yu hai. Ndugu zangu, katika somo la kwanza tunafundishwa kuwa huruma ya Mungu haina mipaka, na kwa sababu hiyo tutambue kuwa kipimo cha Mungu sio kipimo cha mwanadamu. Ndiyo maana Mungu huwavumilia wadhambi kuishi miaka mingi na kupata mafanikio tele sawasawa na watu wema. Mara nyingi huwa tunashangaa na kujiuliza, kwa nini Mungu kuruhusu mdhambi au yule mtu unayemwona ni adui yako kuishi miaka mingi? Ukweli ni kwamba kama aliyosema Nabii Ezekieli, Mungu afurahii kifo cha mtu mwovu, bali anamtaka mwovu kuiacha njia yake mbaya ili aishi. Rejea kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 33 aya ya 11. Hivyo Mungu anamtaka mtu mwovu kufanya mabadiliko, lakini asipofanya hivyo, wingi wa miaka yake mingi siyo sababu, bali siyo baraka, bali ni laana. Ndugu zangu, katika Injili tunafundishwa kuwa huruma ya Mungu inapatikana. Hivyo yatupasa kuwa na imani katika kuikimbilia huruma hiyo, kama alivyofanya diwani huyo kwa kutoka umbali wa maili 20 kwa lengo la kwenda kutafuta msaada wa kuponywa kwa mtoto wake. Basi yatupasa kujiuliza, tunapoikimbilia huruma ya Mungu kupitia sakramenti ya kitubio, tunaamini katika sakramenti hiyo? Tunapoenda kuungama dhambi zetu na pale kutaja maneno ya maondoleo ya dhambi, je, tunaamini dhambi zetu zimeondolewa? Yatupasa kuiamini huruma ya Mungu inayopatikana katika sakramenti ya kitubio ambayo inaleta uponyaji wa roho zetu. Wapendwa familia ya Mungu, Kristo hakusita kumsaidia diwani aliyekimbilia huruma yake. Nasi yatupasa kufuata mfano wa Kristo kwa kusaidiana kama ndugu, hasa katika nyakati ngumu tunazokutana nazo kwenye maisha. Tutambue kuwa shida yangu leo inaweza kuwa yako kesho. Kwa mfano, kulikuwa na panya moja ambaye alikuwa mharibifu kwa kula mahindi katika familia moja, na hivyo ilipelekea baba na mama kufanya makubaliano ya kumwekea yule panya mtego ili aweze kufa na hivyo asiweze kula tena mahindi yao. Mtego uliwekwa, na panya huyo alipoona mtego ule alimwendea jogoo ili aweze kumwomba msaada, lakini jogoo alikataa. Panya akamwambia jogoo, umekataa, lakini kumbuka mtego huu ni wetu sote. Panya akaenda kwa beberu na kumwomba msaada, lakini beberu alikataa. Panya akamwambia, umekataa, lakini mtego huu unatuhusu wote. Vile vile panya alimwendea ng'ombe na kumwomba msaada, lakini yule ng'ombe alikataa. Panya akamwambia ng'ombe, umekataa, lakini huu mtego unakuhusu pia. Siku moja usiku, mama alisikia mtego umenasa kitu. Kwa haraka haraka akamwamsha mume wake na kumwambia, tayari yule panya amenaswa, nenda ukamkamate. Kwa haraka haraka yule baba pasipo kuwasha taa alienda kumkamata yule panya. Alipofika, lo, kumbe alikuwa ni nyoka mkubwa amenaswa kiwiliwili chake. Hivyo alimdhuru baba yule, akawa anapiga kelele ambazo zilimfanya mke wake kwenda kuangalia nini kilichotokea. Alipofika alimkuta mume wake ameshafariki. Kesho yake asubuhi watu walikuja kumpa pole mama yule, na kwa sababu watu walikuja asubuhi, mama yule alilazimika kuchemsha supu ili waweze kufungua kinywa. Hivyo jogoo alichinjwa kwa ajili ya supu. Mchana watu waliongezeka na hivyo walihitaji chakula. Mama yule alilazimika kumchinja beberu kwa ajili ya kitoweo kwa watu waliofika mchana ule. Siku ya mazishi watu walikuwa ni wengi sana, na kwa sababu hiyo mama yule alilazimika kuchinja ng'ombe. Vivyo hivyo kwa panya kusema mtego ule ulikuwa unawahusu wote walioombwa msaada wakakataa ulitimia. Ndugu zangu, hadithi hii inatufundisha kufuata mfano wa Kristo katika kusaidiana kindugu. Inatusaidia kutambua kuwa shida ya mwenzako usichekelee, bali ifanye kama ni shida anayoweza kupata pia wewe. Hivyo tunapaswa kuoneana huruma kwa kusaidiana kwenye shida mbalimbali, ili nasi siku tunapoingia kwenye shida tuweze kupata msaada. Wapendwa ndugu zangu, tumuombe Mungu katika kipindi hiki cha Kwaresma atujalie imani ili tuweze kuikimbilia huruma yake katika sakramenti ya kitubio na kutenda matendo mema, hasa ya kuoneana huruma sisi kwa sisi kwa kusaidiana katika shida mbalimbali. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Melkior Richard Safari kutoka Jimbo Katoliki la Moshi, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.